Mtu una kisukari, una matatizo ya tumbo, una bawasiri, una pressure na bado unasema siwezi kuishi bila kula mikate. Okay? Sikia, bado unaendelea kula matakataka. Yaani honest, unazidi kula matakataka. Hasa mikate ya kisasa hii ambayo imekuwa designed ni kila kitu, like sio kwa ajili ya mwanadamu kutumia. Okay? Kwanza unga wake ni mweupe, umepiga bleach, ina gluten. Sawa, mazingira yake ya uandalizi, additive walizoziweka. Sijui calcium sulfate, yani kila kitu. Matakataka mengi ambayo wameweka mpaka unakuja kuipata hiyo. Bahati mbaya unatumia Blue Band, unatumia tena mafuta ya mbegu, unatumia na sukari pia. Okay? Japokuwa wameweka hivi vitu ambavyo unasema sijui vina vitamin ni kila kitu, lakini tumbo lako haliko tayari kuenjoy hiyo kitu. Okay, tumbo lako haliwezi kuendelea kudigest haya matakataka. Ndio maana ukishakula mkate unakuwa bloated, unapata maumivu ya tumbo, unapata kiungulia, unapata acid, alafu moja kwa moja unaenda kula antacid, unaenda kula dawa vidonda vya tumbo. Unahisi unajisaidia, kumbe unazidi kujiangamiza zaidi, okay? Na kama usitegemee kuwa wanaotengeneza hivi vyakula watakuja kuambia, kwa sababu wanajua wewe ukiumwa ndo wanavyotengeneza hela kwenye big pharmas, okay? Hii cycle haiwezi kuendelea kuishi mpaka watakavyoamua kuacha mikate, okay? Na wale ambao wanapata maumivu ya miguu, sijui viungo, ni kila kitu, mtu ana PCOS ni kila kitu. Sikia, yani mkate na haya magonjwa yote ni vitu vinavyopendana sana, okay? Wheat nasema ngano, inflammation nini hii, gluten ina feed inflammation, inalisha inflammation ambayo inaattack miguu yako, inaattack tumbo lako, inaattack kila kitu. Okay? Hemu jaribu kuacha mkate kwa wiki 2 afu utaona maumivu yanavyoondoka. Hemu acha kuna nini kula mikate, utavyoona unavyozidi kuwa kijana. Ukiacha kuskip, I mean ukiskip mkate wako kila siku asubuhi. Mkate sio snack, mkate ni distraction. Okay, ni kivuruga cha mwili wako. Inavuruga tumbo lako, inaharibu mipango yako, inaharibu uhalisia wote wa maisha yako yote. Mwingine atakwambia, oh, slice moja haiui, seti moja sio mbaya. Okay? Hebu angalia tumbo lako lilivyovimba. Angalia unavyojisikia vibaya baada ya kula. Hebu fikiria tu kuhusu kiungulia. Okay? Wewe na nidhamu ya chakula hamna kabisa. Hamna unachojifunza kwenye vyakula vya kila siku. Ila unakula tu just kuridhisha mwili wako wakati seli zako zinaangamia, wakati insulin inapiga kelele, wakati ini lako limechoka kwa matakataka. Seli zako zinakuangalia unavyozidi kujikosea heshima. Sikia, wewe sio addicted wa mkate wala you are not a bread lover. Okay, ila unakimbia tu majukumu yako ya kuwa na nidhamu juu ya chakula chako. Okay? Anza kutawala sahani yako, anza kutawala energy yako, anza kutawala maamuzi yako. Okay? Chakula sio chakula tu. Chakula ni zaidi ya chakula, kinalisha mwili wako, kinalisha ubongo wako, kinalisha homoni zako, kinalisha kila kitu about you. So acha kula sijui kwa kigezo, okay, mimi I can't do without bread, nakula for feelings. No, bread sio chakula. Bread, mikate uliofanisha kwenye Biblia na miakeni vitu vile tofauti. Ziko high ni high inflammatory, yani zina matatizo mengi kuliko msaada. Skip it.